Chelewa. Haya bwana.
Mimi sijachelewa sana, lakini naamini kuna kitu sijakisikia.
Michael, Ndio.
Baraka Mpenja, Sauti ya Radi.
Naam, naam shehe.
Tunataka tupate mawili matatu kutoka kwenye mchezo huu, hata manne.
Hata manne utapata.
Shukrani sana. Nataka unipe picha ya eneo la ubora kupitia michezo hii ya karibuni ya klabu ya Simba. Tunakumbuka mchezo na Azam, Prince Dube aliua hapa, si ndio?
Ndio.
Tumekumbuka mechi na KMC, Simba walitafuta sare jioni, si ndio?
Lita maji umma.
Na mchezo kama wa Yanga ukiangalia na mpaka Singida kwenye performance wise kwenye maeneo matano, mechi tano hizi, ubora wa Simba msimu huu kwenye NBC Premier League ukiutazama, na ambaye anashindanishwa naye kwenye ubingwa ni klabu ya Yanga pamoja na Azam. Tazama Simba kwenye hizi mbio za ubingwa.
Swali lako ni very technical, linahitaji maarifa makubwa kulijibu, na kwa sababu umeniuliza mimi commentator, I'm not analyst, lakini nitakupa opinion ambayo ni ya kitangazaji ninavyoona, kwa sababu na mimi nafuatilia mpira na mimi nauona, so sitakupa uchambuzi wa kitaalamu bwana imekuwa hivi nini, lakini nitakupa maoni yangu tu ambayo ni fair opinion na kuhusu Simba. Ufalme wa Simba kwenye mechi nyingi ni kama umeshuka. Naweza nikaungana wewe kwamba walivyokuwa misimu minne iliyopita, namna walivyokuwa ni watawala katika mechi nyingi, iwe nyumbani na ugenini, ni kama percent kadhaa zimeshuka, ingawa bado wanacheza vizuri. Kuna quality imepungua. Nafikiri ni pia aina ya wachezaji waliokuwa nao. Kuna vitu pia si bora sana kutoka kwao, lakini kuna wale ambao wame maintain ubora wao, so wamekuwa wakipata changamoto kwenye mechi kadhaa, hasa wanapokutana na timu ambayo imekuwa bora pia. Lakini kwa ujumla lazima pia wapongeze wapinzani, unajua Timu zimekuwa ziko vizuri sana kwenye kucheza sasa hivi. NBC Premier League ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Nafikiri unakubaliana na mimi na takwimu zinazungumza wazi, na sasa hivi timu nyingi ziko comfortable ku train, ziko comfortable kufika maeneo ya vituo bila wasiwasi. Umewahi kusikia kuna timu imechelewa kufika kituo cha kazi kwa sababu labda nauli? Umewahi kusikia wachezaji wamegoma kwa sababu hawajalipwa? Umeelewa? Umewahi kusikia wachezaji wanalalamika hawajapewa labda signing fee? Of course wapo wanadai wengi tu, kwa sababu kudaiwa duniani kote inatokea, lakini matatizo yaliyokuwepo zamani yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Ukisikia labda Geita Gold ni timu ambayo inamilikiwa na halmashauri na ni timu bora, imeshacheza CAF Confederation Cup. Ukiangalia AF ni timu tajiri brother, na ina wachezaji wazuri wakubwa, lakini pia hata aina ya wachezaji wanaosajiliwa katika timu nyingi za NBC Premier League ni wazuri mno. Mathalan Singida Big Stars ina nyota kutoka Brazil, sio Brazil wa mchongo, super Brazilian footballers wako pale, akina Da Cruz wale, akina Gomez, Frederico wale wako vizuri. Ukiongeza quality akina Wawa, akina Kagere, sio, unanielewa, ni aina ya wachezaji ambao wana experience kubwa. Ukija timu kama AF ambayo imecheza leo na Simba, ina wachezaji wenye experience kubwa na wana kocha mzuri pia. So ukiangalia performance ya mechi tano zilizopita, kwa mfano tuangalie labda mechi na Azam. Azam walikuwa bora sana na walideserve kushinda dhidi ya Simba. Usajili wa Azam ni super, akina Kipre wale, akina Prince Mpumelelo Dube, Smiling Killer alimpiga Manula pabaya sana na waliumia Simba. Hawakupenda, waliumia sana tu, waliumia na ndo mpira. Lakini mechi na KMC ilikuwa ni moja kati ya mechi ngumu sana, walipata sare tena dakika za magharibi kabisa. Nakumbuka kevu nzuri kutoka Kavi Master George Makanga, mechi nzuri ambayo KMC walicheza vizuri, na KMC hawakucheza vizuri dhidi ya Simba tu, even Azam walikuta cha moto pale Uhuru, walikula mbili safi tena, walifurahi kwamba tumefungwa kwa halali kabisa. So KMC ni bora, Azam ni bora. Leo IHF wako mkiani, lakini angalia wachezaji waliokuwa nao. Mwangalie Juma Mwambusi na game approach alikuwa nayo. Wale ambao wanajua mpira, namna alivyotengeneza discipline ya ulinzi na wachezaji wake wakatekeleza game plan vizuri, wakaifanya Simba ipate wakati mgumu sana kuvunja deadlock ama minyororo ambayo IF walikuwa wanatengeneza. Mid block, wachezaji 9 wa 8, wachezaji 10 nyuma ya mpira.
Unawezaje kupita? Ndio maana Simba kuna muda alikuwa analazimika sasa kupiga mbali, lakini mambo yanakuwa ni magumu. So overall Simba wanajitahidi na mechi nyingi walizocheza Dar es Salaam wamepossess mpira wao, hata kwenye dabi Kariakoo waliongoza kwenye ball possession. So bado wanaendelea kupambana kucheza pasi zao na kumiliki, lakini kiwango chao cha umiliki wa mpira ni kama kuna asilimia 2-3 kimeshuka. So far bado hawako vibaya sana.
Kwenye eneo la ushambuliaji ambalo lilikuwa ni maeneo nyeti ya utawala wa Simba katika mpira wa ndani, tunaona majina makubwa kama Meddie Kagere, Chris Kope, Mugalu, John Bocco amebaki, lakini amekuwa sio regular starter kutokana na mambo mbalimbali, si ndio? Ni mashabiki wa Simba wanaona kama eneo lao la ushambulizi pia halijapakwa mafuta vizuri likakolea, linakosa mafuta Mwamposa hapa. Ukitazama wewe Simba inakwenda kwenye dirisha dogo, unafikiri hili ni eneo ambalo inabidi taasisi na klabu ya Simba walitazame kwa unyeti wake, kwa sababu ni Moses Phiri tu ndio anaonekana papato papato anajitutumua goli 5 mpaka sasa.
But basing on numbers, of course, mshambuliaji kinara ni Moses Phiri. Ukimwangalia Moses Phiri anavyocheza ni kama sio typical striker. Yani ni mchezaji fulani hivi yuko, yani ni all round striker. Unajua unazungumzia all round striker kwamba anaweza ka-attack kutoka kulia, yani anaweza kushambulia kutoka kulia, anaweza kuattack kutoka kushoto, anaweza kuattack kutoka katikati na pia anaweza kusimama kama poacher. Lakini ukimzungumzia mtu kama Chris Kope Mutshimba Mugalu alikuwa ni typical striker. Ukimzungumzia Meddie Kagere alikuwa ni typical striker. Leta mali niweke mpira kambani au vipi? Lakini Simba ina struggle kwa sababu hakuna typical striker wa kusimama katikati. Ukitazama Kibu Dennis ni kama nani all round striker. Kuna muda anajipush kwenda pembeni, katikati, chini. Nani anasimama pale juu?
Habibu Kiombo.
Habibu Kiombo anasimama kama striker, lakini bado hajawa kwenye ubora mkubwa ambao unazalisha magoli. Ana magoli mawili so far, it's not bad, lakini ana kazi kubwa ya kuimprove kiwango chake aweze kufika pale. Kwa hiyo mimi naamini Simba bado inahitaji mwanaume mmoja wa kusimama mbali pale mbele, na kama
Siza Manzoki au? Kuna kosa la kumkosa Manzoki.
wangempata Cesar Lobi Manzoki, wangempata yule, Simba angekuwa safe eneo la striker. Leo hii Moses Phiri ndo striker kiongozi, lakini kiasili Phiri sio typical striker. Ndo maana Moses Phiri, kama umegundua, akishindwa kucheza pale katikati kama striker, utamuona yuko pembeni kushoto, utamuona kwa kulia, na kuna muda utamuona narudi hata mita 30 mpaka 35 kutoka kwenye lango la mpinzani. Sasa mastriker typical si watu wanaocheza vile. Mtafanya kazi, anasimama anahangaishana pale, ndio kama wanacheza kama Kagere, yuko pale mita 20, mita 25, mita 18 kwenye eneo la mpinzani, mpira wote unaodondoka lazima ukute pale. Na ndio maana leo hii mipira mingi ya cross Simba hawachezi kwa sababu hakuna mtu pale ambaye anaweza kupiga akaenda juu akapiga vichwa, ana struggle katika hilo eneo. So ni ukweli usiofichika kwamba Simba they need striker, mtu kama Cesar Lobi Manzoki. Wakimpata mtu kama yule ambaye atasimama kati, nafikiri watakuwa wameimarisha zaidi kikosi chao.
Wakimpata Mayele. Wakimpata Mayele.
Kuna deki walai.
Simba wakimpata Mayele disha dogo.
Simba akimpata Mayele disha dogo. Bwana, hivi nimesikia vizuri umesema?
Wakimpata Mayele Simba.
Simba Sports.
So unazungumza na wanateswa kwenye ushambuliaji.
Bana.